Bado tunaendelea na kujifunza, mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Watakaoweza kupenda kuweza kujifunza kuhusu ufugaji wa kuku, utengenezaji wa chakula chake, kuhusu madawa, ukitaka utengeneze pia madawa ya kienyeji kwa maana ya kutumia miti shamba ambayo tuko nazo na unazifahamu, basi namba yangu ya simu ni 0762956366, na jina langu naitwa Deogratias Benedicto Yagomba, na hii unayoiangalia ni Yagomba TV. Sasa hapa kuna ugonjwa wa miguu wa kuku. Kama unavyoona hapo, unaona eh? Nimezungumzia katika video ambazo zilizopita, nikasema kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea kuku akapata ugonjwa huu, ikiwa pamoja na sababu ya kuumia, ikiwa pamoja na sababu ya kukosa chakula ambacho kiko vizuri, maana upungufu wa chakula, kutokuwa na lishe bora, hasa upungufu pia wa vitamin B. Lakini pia kuna mambo mengi nimeweza kuzungumza, kuna ugonjwa wa Marek's, lakini ukiangalia hapa Marek's hayupo hapa, Marek's hahusiki kabisa na hawa kuku waliopo hapa. Kwa hiyo kimsingi haya ndio tunapaswa kuweza kujifunza. Kama wewe unataka kuwa mfugaji mzuri, basi karibu sana uweze kujifunza na kufundisha tu hapo ulipo namna ya kuweza kutibu kuku hawa, na wanapona kabisa na wanarudi katika hali yao ya kawaida kabisa. Kwa hiyo katika sababu ambazo nazitaja, nimesema upungufu wa chakula kutokuwa kizuri, kwa maana kuna vitamin B wakikosa, lakini vile vile pia kuna masuala ya kuumia, hawa hawajaumia, kuna Marek's, hawa hawana Marek's. Kwa hiyo kuna mambo ambayo kimsingi haya tuendelee kujifunza kwa watakaopenda kujifunza. Tunafundishana utaratibu nao, nitakupa utaratibu wangu, ukipenda tunafundishana namna ya kuweza kuepuka. Ukiona hivi unaona kama kitu rahisi rahisi tu, kama chepesi chepesi, lakini kimsingi mtazamaji wa Yagomba TV, kama ni mfugaji ukutana na hii hali hii, kuku anabinuka binuka tu muda wote huu, hawezi kunywa maji, hawezi kula, hawezi kukaa kwa raha. Na wakati mwingine kama akiwa wengi hivi, anapokuwa anadondoka dondoka hivi, wenzake wanaenda donoa au wanamkanyaga kanyaga. Kwa hiyo anaweza kampelekea kuweza kupata ugonjwa mmoja unaitwa cannibalism. Ukashangaa kafa tena mapema kwa kitu ambacho kinachozuilika. Hii inazuilika kabisa. Hii tunaweza tukazuia, hii tunaweza tukatibu na wakapona kabisa. Swali, je, uko tayari kuweza kujifunza? Basi kwa watakaopenda karibu 0762956366, na hapo pia unaiona namba yangu inapita chini. Epukana na matapeli, hakikisha kama umenitafuta jina ni Deogratias Benedicto Yagomba au Yagomba TV. Karibu sana tujifunze ugonjwa wa miguu wa kuku. Japo nishazungumzia vipindi vilivyopita, lakini pia hapa nimekazia kwa hawa kuku, na inawapata kuku wa aina mbalimbali, wakubwa, wadogo, wa saizi ya kati, wa wiki 2, wiki 3, wiki 1, yote inawezekana. Ni namna gani umeweza kukutana na hali hiyo? Kabla hujapata na changamoto hiyo, basi ni vizuri mfugaji, karibu ujifunze, inakuwa ni vizuri zaidi. Asante, see you next time, bye bye.
Karibu tujiunge katika ulimwengu wa ujasiriamali. Jenga uchumi kwa kujiajiri. Yote kuhusu ujasiriamali unapata hapa hapa kupitia Yagomba TV. Kuna vitu mbalimbali utajifunza. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Call phone number +255 762 956 366. Wote mnakaribishwa. Hii ni Yagomba TV. Yagomba TV.
Nasema niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo.
Yagomba TV.
Hiyo Ishoboy Amini hapa bwana, anatazama Yagomba TV.